Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Hii, si nimekutana na mwali wangu Juma, mambo kama kaa, umependeza kidogo.
Poa. Shwari. Asante sana.
Hujawahi kuniangusha kwenye hilo swala.
Ah, kidogo sio sana.
Leo nani ambaye amesababisha muonekano?
Ah, mwenyewe navunja bei.
Wewe navunja bei.
Yes.
Imependeza sana. Naona Chidi Designer amekualika hapa. So far baada ya kupokea mwaliko wake ilikuwaje?
Na nilifurahi kama kijana mtafutaji, mchakarikaji. Ya, nimefurahi aje nionyeshe mambo yake. Maana nishazoea sehemu nyingine, sasa nataka nijaribu na mkono wa Chidi.
Ni kubwa sana kwa vijana ambao wanajituma. By the way, biashara yetu ya mchele vipi?
Iko poa kabisa, namshukuru.
Kabisa.
Yes.
Hujafikiria kuongeza duka lingine?
No, sasa hivi naelekea kwenye samaki sasa.
Samaki tena?
Migebuka.
Migebuka kutoka Kigoma.
Yes. Kigoma kabisa nyumbani.
Noma sana. Ise Juma kama kupiga ni bonge la tambo mpaka Kigoma kwenda kuchukua samaki. Kubwa sana. Juma bana, sasa hivi mjini kuna story nyingi sana. Ninavyojua kama yani kwa jinsi ambavyo ninavyokufahamu wewe upitagwe na kitu. So far Diamond alitoa gari juzi kati kwa Tanasha, akatoa gari kwa mama yake Chibu. Hivi kwa haraka haraka zile gari zina thamani ya kiasi gani? Wewe ukiangalia angalia.
Sina experience sana na magari. Yaani kwa mimi haraka haraka yangu kama milioni 500 hivi.
Milioni 500 kwa gari moja.
Gari moja.
Ni kubwa sana. Sasa nakuleta hapo, unajua Officiallyn bana kupitia Insta story yake aliposti clip akizungumza akiongea sana kwamba na magari manne bila mimba, gari moja na mimba, how comes?
Magari manne bila mimba, gari moja na mimba. Yeye sasa kama ana akili angetakiwa achanganue. Gari moja ina thamani ya magari yake manne. Inaweza ikawa ST hivi vibajaji bajaji, unasema ndio una gari. Ile gari moja inanunua inatoa gari zako ngapi? Changanua. Sio unalopokwa lopokwa tu. Changanua kwanza, fikiria. Gari ile moja ina thamani ya gari ngapi pale? Inatoa gari ngapi? Angekaa kwanza kimya. Najua ni maumivu lakini angetulia kwanza.
Angekausha.
Angekausha tu, ajitia aibu.
Noma sana. Pia kuna clip ambayo inasambaa ikionyesha mkono wa Zari una pete. Pia kuna baadhi ya watu wake wa karibu pia Akothee tumeona ameposti akimpa hongera kwamba amevishwa pete, sijui ndoa na nini na nini. Una nini cha kumwambia?
Namtakia kheri. Kama ni ndoa kweli. Namtakia, maana dunia ina mambo mengi, mazingaombo yamekuwa mengi sana. Kama ni ndoa kweli, kheri kwake, namtakia kila la kheri, lakini swala la ndoa halijifichi. Alioa Beni Kinyaia kwa asiri, lakini picha tulizipata. Kwa hiyo na imani kama ni pete sio ndoa. Maana hata machizi njiani wanavishana pete. Pete sio ndoa. Kwa hiyo tunasubiri tumuone Bibi Zari pale na Shera, bwana si King Bai pale pembeni katia suti ama katia nguo ya asiri. Umeona hivyo kwa kutuonyesha pete. Ile siku yako ya furaha ni kufa na kuzaliwa na nini? Harusi. Kwa hiyo afanye maajabu kidogo tuone.
Lakini mwanzo pia ilisambaa hivyo hivyo ana pete, lakini wapi?
Ndio maana nasema hivi, pete si ndoa, hata machizo wanavishana barabarani. Kwa hiyo afanye maajabu tuone, sio pete. Pete si ndoa hivyo.
Kubwa lingine, Esma Platnumz amemtambulisha rasmi bae wake. Juma, ulikuwa unamjua eti? Kwa sababu ni mtu wa karibu ambao unakaa naye sana Esma, so far ulikuwa unafahamu.
Esma, unajua Esma ni mtu ambaye, lakini watu wametafsiri vibaya. Kwanza moja nizungumzie, kama unakumbuka ukifuatilia zile captions za Esma kabla ya shughuli birthday ya Tanasha na Mama Dangote, aliweka natafuta kijana wa kuingia naye red carpet, nimechoka kuingia na Juma kila siku. Alijitokeza yule kijana wa watu na sisi tukampokea, hatukujua kama na mahusiano na mtu mwingine, maana hajaoa pia yule. Sasa stories zimekuwa, nikasema oh, kumbe watu wenyewe wanazengwa wanaita story. Sasa tukimuuliza kijana anasema hana mahusiano na mtu yoyote. Tukasema basi tuendelee naye, lakini sio kimapenzi. Tupo naye kama wanafamilia. Ni shabiki wa WCB, shabiki wa Diamond Platnumz, kwa tumemchukua. Tutaka tumchukue Lukamba, lakini Lukamba watu wamemzoea. Tukampiga bench kwanza, ndio tukamtafuta yule kijana pale, kaja DM tukampokea. Kwa hiyo hatujui mambo ya mahusiano, watajua wenyewe huko. Lakini kwa mimi ninavyojua, mtu wa karibu wa Esma hana mahusiano naye. Kwa hiyo wacha tu apovuke wafanye nini, lakini yule hana mahusiano naye.
Lakini Juma, mbona zinasahili? Mara ya kwanza ilisambaa clip wakibebishana, ni mixer kushikana na nini na nini. By the way, pia kuna story ambazo zinasambaa kwamba yule bwana ya kwamba Esma amemuibia mtu yule bwana kutoka Zanzibar.
Ndio narudi pale pale, hajamuibia. Yule mtu tumepiga naye picha.
Ile siku ya shughuli ilikuwa lazima waitwe waingie wawili wawili. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna mtu wa kuingia naye. Mimi nilikuwa na mambo yangu ile siku. Kwa hiyo Esma akaeka bango, sitaki kuingia na Juma, nimemchoka, nataka niingie na mtu. Kwa hiyo sisi hatukujua kama yule ni mtu wa mtu. Umenielewa? Kwa hiyo yule kama alikuwa na mtu wake, sasa mwanaume ndio kulaumiwa. Alikuwa na mtu wake kaja huku kaficha. Sisi hatupo na yule mwanamke kapanic kwa sababu tumeingia naye sisi red carpet. Lakini sisi hatuna hata time naye. Hatuna time.
Juma kweli, lakini ndo kweli kwa zile video.
Sisi ile mambo ya kubabishana na nini na mambo ya mjini, mambo mjini kuna mambo mengi. Kubabishana kawaida. Wewe ushakwenda kwa Wema?
Wema.
Ushaonana na Wema face to face.
Yeah.
Wema unajua na mambo yale ya Kim Kardashian. Akikuona wow baby, si, lakini sio baby wake. Ndio Esma alivyo hivyo. Umeona? Ndio tabia yake. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu. Watu tu yeye labda kama mwanamke kapanike, it's okay. Nehe, it's okay. Sijui uko na maugomvi. Kama ana maugomvi na mwanamke wake, wow. Sisi kwetu amani. Yule mshikaji wetu tunamchukulia kama fans wa WCB, kama wengine tunavyoishi nao. Basi
By the way, fujo za Mama Dangote na Ral Jones anko, watu wamekuwa wakicomplain bwana, bwana vipi, mbona mnatusumbua nyinyi wazee na nini na nini. By the way, inaonekana anafurahia mahusiano yake. Una nini? Una comment gani juu ya hii?
kwanza napenda, unajua ukiwa wazi na mtu ambaye unampenda kutoka moyoni, lolote unafanya. Haijalishi watakuzungumziaje, unafanya nini, kaamua. Mwanzo nahisi alikuwa kama alikuwa bado wanavutana vutana, kwa sasa ndio muda wakati umefika kabisa ule wa wao kusema yes, sasa ni zamu yetu kama wapenzi, kama mke na mume. Wapenzi wale ni mke na mume. Yes, wewe wache wafurahi, wapige picha, wa enjoy maisha, ndio maisha yako vile. Kwani kuna mtu anakereka?
Hakuna.
Sasa basi wacha enjoy. Mimi nafurahi, napenda vile.
Mbona hujaenda Muleba?
Sisi tutaenda hizi sijua biashara ndugu yangu. Yes. Tutaenda hizi mikoa mikoa karibu hapa.
Nimefurahi sana kupiga story na wewe bwana Juma. Kitu gani ambacho unatamani kuambia sasa hivi? Sema nao kupitia SamMisago.
Nawapenda sana vijana, tuzidishe juhudi kwenye kutafuta pesa. Yes. Haya ujinga ujinga tunaofanya, lakini pia tu focus kutafuta pesa kwa sababu umri unaenda pia. Tutengeneze mazingira ya mbele, tuangalie mbele, tusiangalie hapa. Kwa sababu uko mbele ni mtihani. Tena mtihani mzito, usije kumlaumu kumshika mtu uchawi.
Kubwa sana Juma.
Yes.